Alipoteza kitu cha thamani sana katika maisha yake. Alipoteza kitu cha thamani sana katika maisha yake. Lakini ujumbe wangu pia, tunza upako uliopewa na Bwana, usiingie katika kosa la kutafuta nguvu mbadala, utamaliza mwendo vibaya. Tunza upako uliopewa na Mungu, usiishie kutafuta nguvu mbadala, utamaliza mwendo vibaya. Na mtu ambaye alipoteza kitu cha thamani sana tunamsoma katika Samuel wa kwanza sura ya 28 na kuanzia mstari wa 4 hadi 20. Tutamsoma tena katika sura 31 1 hadi 6. Samuel wa kwanza 28 4 hadi 20. Biblia inasema hivi: basi Samuel alikuwa amefariki dunia na Israeli yote walikuwa wamemwombolezea na kumzika huko Rama ndani ya mji wake mwenyewe. Tena Sauli alikuwa amewaondolea mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Nao Wafilisti wakakusanyika wakaenda kufanya kambi huko Shunemu. Naye Sulemani akakusanya Waisraeli wote, nao wakapiga hema katika Gilboa. Basi alipowaona hao majeshi ya Wafilisti, huyo Sauli akaogopa na moyo wake ukatetemeka sana. Mstari wa 6. Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu, wala kwa ndoto, wala kwa Urimu, wala kwa manabii. Ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke mwenye pepo wa utambuzi, nipate kumwendea na kuuliza kwake. Watumishi wake wakamwambia, tazama, yuko mwanamke mwenye pepo wa utambuzi huko Endori. Basi Sauli akajigeuza na kuvaa mavazi mengine, maana yake akaacha ya kifalme. Kisha akaenda yeye na watu wawili pamoja naye, wakamfikiria yule mwanamke usiku. Akasema, tafadhali unibashirie kwa utambuzi, unipandishie yeye nitakayemtaja kwako. Yule mwanamke akamwambia, angalia, unajua alivyofanya Sauli, jinsi ambavyo aliwakatilia mbali hao wenye pepo na wa utambuzi na wachawi katika nchi. Mbona basi wanitegea tanzi uhai wangu ili kuniua? Naye Sauli akamwapia kwa Bwana akasema, aishivyo Bwana, haitakupata adhabu yoyote kwa jambo hili. Ndipo yule mwanamke aliposema, je, ni nani nitakayekupandishia? Naye akasema, nipandishie Samuel. Hata yule mwanamke alipomwona Samuel alilia kwa sauti kuu. Na yule mwanamke akamwambia Sauli akasema, mbona umenidanganya, kwa kuwa wewe ndiwe Sauli? Mfalme akamwambia, usiogope, waona nini? Yule mwanamke akamwambia Sauli, naona Mungu anatoka katika nchi. Naye akamuuliza, ni mfano wa nani? Akajibu, ni mzee anazuka, naye amefunikwa vazi. Basi Sauli akatambua ya kwamba ndiye Samuel mwenyewe, akainama uso wake mpaka nchi, akasujudia. Ndipo Samuel akamwambia Sauli, mbona unanitabisha mimi hata kunipandisha juu? Sauli akasema, mimi nimetabika sana kwa kuwa hao Wafilisti wananifanyia vita, naye Mungu ameniacha, hakunijibu tena, wala kwa manabii wala kwa ndoto. Kwa hiyo nimekuita wewe ili wewe unijulishe unifanyeje. Samueli akasema, huyo aliyezuka kutoka huko, kwa nini kuniuliza mimi ikiwa Bwana amekuacha naye amekuwa adui yako? Yeye Bwana amekutendea kama alivyosema kwa kinywa changu. Bwana amekurarulia ufalme mkononi mwako na kumpa jirani yako, yani Daudi, kwa sababu wewe hukuitii sauti ya Bwana wala hukumtimilizia hasira yake kali juu ya Amaleki. Kwa sababu hii Bwana amekutenda hili leo. Tena pamoja na wewe Bwana atawatia Israeli mikononi mwa Wafilisti. Hata na kesho wewe na wanao mtakuwako pamoja nami.
Yaani huku kuzimu huku mtakuwa pamoja nami. Naye Bwana akawatia jeshi la Israeli pia mikononi mwa Wafilisti. Mara Sauli akaanguka chini kifurifuri, akaingiwa na hofu kuu kwa sababu maneno haya ya Samuel, wala hakuwa na nguvu yoyote, kwa maana hakula chakula mchana kutwa wala usiku kucha. Lakini 31 mstari wa kwanza hadi wa 6, basi Wafilisti wakapigana na Israeli, na watu wa Israeli wakakimbia mbele ya Wafilisti, wakaanguka wameuawa katika mlima wa Gilboa. Wafilisti wakamfuatilia sana Sauli na wanawe. Wafilisti wakawaua Yonathani na Abinadabu na Malkishua wana wa Sauli. Tena vita vilikuwa vikali juu ya Sauli, na wapiga upinde wakampata, hata akafadhaika sana kwa sababu ya wapiga upinde. Ndipo Sauli akamwambia yule mchukua silaha, futa upanga wako unichome nao, wasije hawa wasiotahiriwa wakanichoma na kunisimanga. Lakini huyo mchukua silaha zake akakataa, kwa sababu aliogopa sana. Basi Sauli akautwaa upanga wake akauangukia. Na mchukua silaha zake alipoona ya kuwa Sauli amekufa, yeye naye akauangukia upanga wake, akafa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Upako ni hali ya kufunikwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Upako ni hali ya kufunikwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Hapo kwenye Agano la Kale kulikuwa na watu maalumu waliokuwa wanapakwa mafuta, waliokuwa wanajulikana kama ni wenye upako. Wa kwanza kabisa walikuwa makuhani. Walipokuwa wanawekwa kwenye kazi ya ukuhani, walipakwa mafuta. Hii mafuta ilikuwa ni alama ya nje, lakini ndani maana yake ni Roho Mtakatifu amepenyezwa. Kuna nguvu ya Roho Mtakatifu imeingia ndani ya yule mtu. Wengine walikuwa ni manabii, na wenyewe walipokuwa wanasimikwa kwenye huduma ya manabii, wenyewe nao vile vile waliwekewa mafuta kama alama ya nje, lakini ikiashiria ya kwamba ndani kuna nguvu ya upako wa Roho Mtakatifu. Na watu watatu, kundi la tatu walikuwa ni wafalme kama Sauli, na wenyewe waliwekewa mafuta. Kuwekewa mafuta kulikuwa kuna akisi ya kwamba ndani kumeingia nguvu isiyokuwa ya kawaida ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Roho Mtakatifu alikuwa hajamwagwa wakati ule, bado wakati wake ulikuwa haujafika kwa watu wote. Jina la Bwana libarikiwe. Sauli akawa ni mmoja wapo wa watu waliopakwa mafuta. Samuel akaambiwa, nenda ukamtafute mtu huyo anaitwa Sauli, ni mtawala wa kibinadamu. Wamemtaka Waisraeli, wanasema tunataka tuwe na wafalme kama mataifa mengine. Nenda kamkute yule, kampake mafuta. Samuel akaenda akachukua kichupa cha mafuta akammiminia, akamwambia, Bwana wa majeshi amekutia mafuta haya uwe mfalme wa Israeli kuanzia siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na alipopaka mafuta tu, Biblia inasema hivi, akabadilishwa, hali yake ikabadilishwa, akawa mtu mwingine. Maana yake ni kwamba akabadilishwa hali ile ya matendo, akawa mtu mwingine. Kumbe Roho Mtakatifu akishaingia ndani ya mtu humbadilisha akawa mwingine. Tabia yake lazima ibadilike, maisha yake lazima yabadilike, mtazamo wake lazima ubadilike, huduma yake lazima ibadilike. Maana Roho Mtakatifu amepenya, ameingia ndani, lazima badiliko liwepo. Na pili, Biblia inasema akaanza kutoa unabii, anatabiri. Alipofika maeneo ya Rama, mahali ambapo wana wa manabii walikuwepo, na yeye akaanza kutabiri. Akaanza kutabiri katika viwango vikubwa. Sijui Roho alijaa sana. Alipoanza kutabiri akaona joto kali sana, Akaanza kupunguza baadhi ya nguo kwenye mwili, lakini akaanza kutabiri mpaka watu wanashangaa, wanasema hey, Sauli naye amekuwa miongoni mwa manabii tangu lini? Hawakuelewa ya kwamba upako umeingia. Watu wataulizana, wanasema ameanza kuhubiri tangu lini huyu naye? Kumbe upako umeshaingia ndani. Wataulizana, jamani, huyu naye kipawa cha kuimba kimetoka wapi? Maana alikuwa mtu wa kawaida. Upako umeshaingia ndani. Lazima kulete kitu, ule upako lazima usababishe jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kutabiri kwa leo sio lazima Bwana wa majeshi asema. Kutabiri kwa leo ni jinsi unavyoweza kupeleka unabii uliokwisha kutimilika ukautafsiri kwa watu, bado unafanyika nabii ukisimama kwenye madhabahu ya Bwana. Unakuwa ni nabii kwa wakati huo. Lakini huwezi ukatafsiri maneno haya bila kuwa na upako. Utaleta vioja. Maana yake ulitafsiri lile neno upendavyo wewe. Utalitafsiri ndivyo sivyo, maana Roho Mtakatifu anayekuongoza kulitamka na kulitafsiri kwa usahihi hayumo. Utaanza kulihubiri neno kwa usahihi, utapata ujasiri wa kushuhudia neno la Mungu, maana nguvu ya upako imeingia ndani. Jina la Bwana libarikiwe. Sauli akabadilishwa akawa mtu mwingine, na upako wa Roho Mtakatifu ukatenda kazi kama ulivyokusudiwa ndani, lakini haukutunzwa. Ule upako haukutunzwa. Upako wa Sauli haukutunzwa, akajisahau. Kichwa changu cha ujumbe, utunze upako uliopewa na Bwana, isije kawa baada ya kukosa upako ukatafuta nguvu mbadala ukaishia kubaya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasema, kamwambia Samuel, nimekumbuka. Kumbe Mungu anakumbuka. Nimekumbuka. Nimekumbuka. Najua kuna mahali alimwambia Musa, akamwambia andika. Huyu jamaa aliyepigana na nyie nitakuwa na vita naye milele. Andika. Kwa hiyo akamwagiza Musa andike. Sasa Musa alishakufa siku nyingi, lakini andiko Mungu anakumbuka lile ambalo alimwambia andike. Akasema hawa Amaleki waliokuwa wamewazuia Israeli wangu, nimekumbuka habari zake. Nenda kafyekele mbali. Piga kila kiumbe. Fyeka. Samuel akamwambia Sauli, sasa nenda, wewe ndiyo mtawala wa Israeli. Tii maagizo ya Mungu. Nenda kafyeke kila kiumbe. Kila kiumbe mpaka wanyama. Piga fyeka. Lakini alipoondoka akafanya ndivyo sivyo. Badala ya kuwa akaacha hai vitu vingine. Badala ya kuteketeza vitu vingine akavikusanya vikawa sehemu ya mali yake. Akashindwa kutii agizo la Mungu. Dhambi kubwa ya Sauli iliyopunguza upako ndani yake, sio kupunguza ila kuondoa kabisa na kukwangua kabisa upako. Ya kwanza ilikuwa ni ukaidi. Ukaidi maana yake kuto kutimiza maagizo ulioagizwa. Unakuwa mkaidi. Kwa hiyo ameambiwa maliza, fyeka kila kitu. Yeye akamwacha mfalme wa Wamaleki akiwa hai, akamleta pamoja naye, akaacha ng'ombe walionona. Ameambiwa maliza, fyeka, amewaacha ng'ombe walionona, kondoo walionona, vitu vizuri vizuri akaviacha. Hivyo vinamaliza upako. Kuna tu vitu fulani umetuachia achia hapo, tunamaliza upako. Tunamaliza, tunafyonza upako. Huku tu vinaweza kuonekana kama vidogo vidogo sana.
Havina nguvu sana. Hivi tu vidogo vidogo sana, havina nguvu sana, lakini ndivyo vinanyonya upako mpaka vinakausha. Kwa hiyo ukaidi, anaambiwa nenda kaue, hakuua. Lakini nyingine uongo. Muulize jirani yako, hivi umewahi kudanganya mara ngapi hivi juzi? Amesema hajawahi. Na ile simu ulijibuje siku ile? Sio uongo. Na mbele za Mungu hakuna uongo mdogo wala mkubwa. Uongo ni uongo. Na hakuna dhambi ndogo wala kubwa. Dhambi ni dhambi. Sauli anaulizwa, vipi? Umefanya kazi sawa sawa? Anasema naam, kama ulivyonielekeza nabii. Ni hivyo hivyo. Umeangamiza? Ndio. Huku anaelewa hajafanya. Mungu atusaidie sana. Na ti uongo twingine tuko madhabahuni kwenye kutoa sadaka, tuko tu uongo. Kafungu ka 10 kalikuwa katoke ka shilingi 10,000, naweka 8,500. Hiyo 1,500 ile ni uongo ambao ni sawa sana uongo mwingine wowote. Ni sawa sana uongo wa Sauli, nao ni uongo pia. Unatoa nadhiri mbele za Bwana, Mungu ukinijalia hiki, Mungu ninakwenda kukutolea sadaka nzuri, nakwenda kununua mguu spika mmoja hivi mpaka itapendeza ndani ya kanisa. Mungu anasema haya, anakujalia baraka hizo. Ukishazipokea tu, sasa hapa matatizo ni mengi hapa, kwamba nitatimiza tena hiyo. Mungu nisamehe, Mungu nisamehe. Hakusamehe ngo. Timiliza nadhiri yako. Nadhiri yako, anasema ondoa nadhiri yako. Ondoa nadhiri yako sio maana yake Mungu sasa naondoa kile nilichokuwa nimetamka mbele zako Mungu, naomba tu unirehemu na kiondoa. Sio kuondoa huko. Kuondoa ni kutekeleza kila ambacho ulikuwa umekiahidi. Vinginevyo usingeahidi. Ungekuwa salama. Ila maadamu umeahidi, sio cha kwako. Yule mtu akaambiwa hivi, hivi kilipokuwa kwako si kilikuwa mali yako? Lakini ulipotamka tu ya kwamba nitaleta, sio cha kwako tena, ni changu mimi Mungu. Unaona vinavyopunguza upako, maeneo yanayopunguza upako. Unaweza ukamlaumu sana Sauli, lakini na sisi tuna maeneo ya uongo uongo yanakwapua upako. Mungu atusaidie sana. Lakini kitu kingine kilikuwa ni kiburi. Hiyo dhambi ya kiburi. Ameambiwa vipi? Umefanyaje? Si mbona nasikia kelele za ng'ombe na kondoo na mbuzi? Bado ana kiburi tu, anasema mimi nimetekeleza tu kama ulivyosema, ila tu unajua hawa jamaa sijui walikuwa na nia gani. Hawa ndio waliochukua wale ng'ombe na mbuzi na kondoo na vitu vyote vile, ndio waliochukua, ila mimi ndio siku nilifanya vile vile. Kumbe kiburi, hana toba, hana unyenyekevu. Mungu atusaidie sana. Kiburi ni kitu chochote ambacho yani hutaki kunyenyekea, huna unyenyekevu, unajiona uko juu, yani uko kwenye maanga zile, uko kwenye matawi ya juu, hutaki kunyenyekea. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Mungu akamwambia Samuel, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme. Najuta. Najuta. Na kwa sababu hiyo ninamuondolea upako, kwa maana nyingine namuondoa asiwe mfalme. Alipouondoa Ndiyo yale tuliyoyasoma sasa kwenye Biblia. Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Sauli akaambiwa kuna vita, Wafilisti wanakuja, mojawapo ya mataifa yaliyowatesa sana Israeli. Wafilisti wanakuja. Biblia inasema akatafuta manabii, hawapo, maana alishawachinja mwenyewe. Wakati yuko kumfuatilia Daudi kutaka muue, Daudi alipitia kwenye kituo fulani cha manabii. Yeye akaenda akauliza, Daudi amepita hapa? Akasema, kwa nini hamkumkamata? So, hey, tumkamate mkweo. Tunaelewa ni mkwe wako. Sema, aha, hamnifahamu. Piga wote mapanga. Akaua manabii wote kama machinjioni. Na kila nabii alionekana chinja. Akawa amebaki kwa neema ya Mungu tu mtu Samuel. Sasa Samuel naye akafika akafa, japo kwa kifo cha kawaida. Alafu wakati akiwa na upako alifukuza vichawi na viganga vya namna yote vya kienyeji, akavifukuza vyote akiwa na upako. Sasa upako umekauka, nipate wapi sauti sasa ya kunielekeza naenda kufanikiwa au la? Akasema ngoja nijaribu mwenyewe. Mungu, naomba unijibu. Huku mafuta yamekauka. Mungu unijibu, nitaenda kupigana na wale watu, nitashinda au la? Hakuna connection. Maana anaileta connection Roho Mtakatifu. Hayupo. Mungu akanyamaza. No connection. Mungu akanyamaza, hakumjibu. Akaona la, si hakuna majibu hapa. Akatafuta kwa manabii, manabii kaua. Na Samuel naye ambaye alikuwa anamtegemea kafa. Akajaribu namna nyingine ya manabii walivyokuwa wanafanya, manabii wale wa makuhani. Akachukua vazi la kikuhani, akaanza kutafuta mapenzi ya Mungu kupitia Urimu. Urimu ulikuwa ni kutafuta mapenzi ya Mungu kwenye kifuko cha kuhani. Kulikuwa na kitu kinaitwa Urimu, kilikuwa kinaonyesha mapenzi ya Mungu. Akatafuta mapenzi ya Mungu kupitia Urimu. Mungu kanyamaza. Aliponyamaza akawakumbuka wachawi. Inawezekana Mungu akanyamaza ukawakumbuka wachawi. Maana alinyamaza ulipoomba. Ulipokuwa na shida fulani alinyamaza. Ukaamua ukatafute mahali upate jawabu. Ukatoka ukatafuta njia mbadala wa kupata jawabu lako. Hicho ndicho ambacho kilimfanya Sauli naye akosee sana. Mimi nadhani njia rahisi na nyepesi sana ilikuwa ni hii: kurudi magotini pa Bwana na kusema, Bwana ni rehemu, nimekosa, ni rehemu. Hakufanya hivyo, si ni kiburi? Hakunyenyekea mbele za Bwana, pako ukakauka. Ulipokauka akatafuta njia mbadala, niende kwa wachawi. Akaanza kuuliza, jamani, naweza kupata wapi vichawi vichawi hivi? Akamwambia, mfalme, we mwenyewe si uliwahi kuwaondoa ukawatowesha kabisa wakati fulani? Walishakimbia, hawapo hapa, hawapo. Mtu mmoja inawezekana huenda alikuwa ni mteja wa yule mchawi, akasema yupo kule Endori, mwanamke mmoja. Alimjuaje? Huenda alikuwa anaenda kubip kidogo. Anajuaje? Anasema yuko Endori mwanamke mmoja, ila yuko kule amejificha kwa sababu ya amri yako mfalme. Nipelekeni. Sasa akajigeuza mavazi ili asijulikane. Akaondoa mavazi ya kifalme ili asijulikane. Akaamua asiwe na bodyguards ili asijulikane. Akaamua kuchukua watu wawili tu, Waongozane naye. Jamani, dhambi hii inajulikana mbaya. Mtu anafanya huku moyo wake hauna amani, huku anajisikia kabisa hukumu ndani ya moyo. Kama wewe ni mfalme, siongozana tu na mabodyguard wako naenda unamkuta yule mwanamke. Lakini akajificha asijulikane. Na watu wanapoenda kwenye tujumba tule kwenye matunguli kule wanajifichaga. Wengine wanavaa na buibui wasijulikane ni akina nani, ili mtu asiwajue wanapoingia kule. Anatoka anaingia kwa kificho, anatoka kwa kificho, maana ndani ana hukumu ya kwamba hiki kitu sio chema, hakifai. Lakini kwa mteule wa Mungu kinakwampua ule upako ulioko ndani, kinauondoa, kinamfanya huyu baadaye awe mkame kabisa. Na hata kufikia hatua ile, maana yake upako ulishaondoka, umekauka. Akafika kwa yule mwanamke akamwambia, tumekuja. Akasema, hey, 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 ninyi mnataka mniue? Mnataka mniue? Akamwambia, kwa vipi? Akasema, mkuu wa nchi hii Sauli aliwahi kupiga marufuku mambo haya. Mimi nipo tu kwa bahati bahati tu. Alipiga marufuku, huyu mfalme alikuwa mkali sana. Kumbe ndio yeye huyo huyo. Akasema, usiwe na wasiwasi, uko mahali salama. Usiwe na wasiwasi. Yaani wewe tu fanya, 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 piga matunguli yako, hakuna shida. Niwafanyie nini sasa? Nipandishie mtu nitakayemuita, nitakayekutajia. Akasema nani? Akasema nipandishie mtu anayeitwa Samuel. Sasa huko Samuel, jamani, na mambo ya Mungu yanakwendaje? Kwenye mizuka huko, huyo Samuel anatokaje? Mizuka imwite mtakatifu wa Bwana. Mizuka inampandisha mtakatifu aliyekufa. Mizuka ikampandisha mtu anayeitwa Elisha mwenye upako wa Mungu. Eti mizuka inakwenda, Elisha toka nje. Ai. Mpako mafuta wa Bwana ni vitu ambavyo haviwezekani. Kilichofanyika ni kitu mzuka ndio unaofanya kazi hiyo, maana na yenyewe mamizuka yanauelewa. Kwa hiyo ni muongo wakati wote. Ndio maana na Biblia ikasema hivyo ya kwamba shetani ni muongo na baba wa huo uongo. Nipandishie Samuel. Unaona nini? Akasema namuona Mungu anatoka katika nchi. Mungu herufi ndogo. Sawa? Maana yake kimungu cha kipepo pepo. Mungu wetu ana herufi kubwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Namuona Mungu anatoka katika nchi. Akasema yukoje? Akamweleza, akasema ni kama anafuka moshi hivi. Akasema ni Samuel huyo huyo. Yaani akaconclude mwenyewe tu. Ni Samuel huyo huyo. Hebu endelea kumuita, endelea kumuita. Anasemaje? Akamwita Samuel, njoo, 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 njoo. Ati Samuel akasema, kwa nini kunitaabisha? Kwa nini mnanitaabisha? Anasema kwa sababu, Sauli sasa anajibu, Mungu ameshindwa kunijibu kwa namna zote. Nimefanya maombi hayakupatikana majibu. Nimejaribu kuwatafuta manabii siwaoni, na wewe umekufa. Nimejaribu sasa kutafuta maombi kwa kupitia Urimu, imeshindikana. Nimeamua sasa kumfuata huyu mwanamke ili akupandishe wewe uje. Ati Samuel anasema, kama Mungu wako hakukujibu sasa iweje? Kama Mungu wako hakukujibu iweje? Na pepo kumbe anajua kwamba kama Mungu wako hakukujibu basi hakuna jawabu zaidi. Kwa hiyo kitakachokufuata atakudanganya danganya. Na yule mzuka alisema ukweli tu, kama Mungu hakukujibu basi, maana amefanya sawasawa na ulivyofanya wewe. Alikwambia nenda kaue, hukuua. Alikwambia nenda Ukateketeze, ukuteketeza. Sasa unataka nini? Moyo wangu umefadhaika sana. Akamwambia sasa nakwambia hivi, ukitoka hapa utakapoingia kwenye vita, hakumwambia utakufa. Akamwambia tafsiri ya kihekima, hekima ya kipepo pepo cha kihekima hekima. Akamwambia yani ukitoka hapo ukienda kwenye vita, ukitoka hapo kwenye vita utakuwa pamoja na sisi huku. Unaielewa hii sentence? Utakuwa na sisi huku. Maana yake anasema sisi ni mapepo. Kwa hiyo utashirikiana na sisi huku, utakuwa mwenzetu huku kwenye pepo, kwenye ulimwengu wa kipepo. Utakuwa pamoja nasi. Ndio maana Biblia inasema Sauli akafadhaika. Wanamletea chakula hawezi kula, ameishiwa nguvu. Maana hana toba na hana tumaini tena. Alijua yule kamchawi kale katamsaidia kupata nguvu ya kupambana na wale maadui. Hata hivyo akaondoka vivyo hivyo. Biblia katika sura ile tuliyoisoma ya mwisho, akawa ameingia katika vita na Wafilisti. Mishale ikamfadhaisha. Maana yake kulikuwa na wapiga mishale matata kwenye upande wa Wafilisti. Wakamfadhaisha, akajeruhiwa, watoto wake watatu wote wakafa, akabaki yeye na yeye majeruhi. Pamoja na kwamba alikuwa ni amiri jeshi, lakini ametiwa majeraha. Akajua nakufa na maadui wanakuja. Akamwambia yule mlinzi wake, we chukua mkuki, nipige na mkuki nife. Hey, mzee, hii tena magumu haya. Israeli yote nieleweje kwamba mimi nimekuwa we mfalme? Siwezi. Sema huyu na woga woga wake, akachukua limkike, kaliweka limkuki sawa sawa, kalilalia. Ikatokeza kafa. Nasema wasije hawa maadui wakaja wakanikuta alafu wakanidhalilisha bure. Sasa mlinzi wake atasemaje na yeye? Si ataambia umeua. Ulikuwa wapi mpaka mfalme anakufa? Ulikuwa wapi na wewe ni mlinzi wake? Akaona na yeye ni mtindo ule ule. Weka mkuki, lalia. Na yeye akafa, mkuki ukatokea huko. Kifo cha mpakwa mafuta. Mungu atusaidie sana. Unaweza ukaona hatari ya kukaukiwa mafuta. Ni hatari kubwa. Kwa sababu nini? Kwa sababu kadiri unavyokosa mafuta, unapokaukiwa, ndivyo ambavyo adui anavyozidisha mashambulizi. Kwa hiyo kuna sababu kubwa ya kutunza mafuta ya Roho Mtakatifu. Mafuta yale yanatunzwa kupitia unyenyekevu, roho ya unyenyekevu ndani. Roho ya unyenyekevu ndicho kilichomkosesha mtu anaitwa Sauli. Roho ya unyenyekevu ni njia mojawapo kubwa ya kuhakikisha yale mafuta hayakauki ndani. Unyenyekevu, kuondokana na hali ya ukaidi na kiburi, unyenyekevu. Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Lakini hali nyingine ni hofu ya Mungu. Kilichokosekana kwa Sauli ni hofu ya Mungu, haikuwepo. Mungu anasema jamaa hajali. Mungu anaelekeza jamaa hajali. Alafu anatubu rasharasha. Unajua, yani kuna lugha ambayo Waingereza wanasema alikuwa ana maintain status quo. Yani anataka hali iwe hiyo hiyo. Yani atubu ili Mungu aendelee kumweka katika hali ya kuheshimiwa ile ile, asibadilike. Lakini kumbe Mungu alitaka unyenyekevu, toba ya kweli ndani, ya kunyenyekea na kushuka na kujiona yeye si kitu, hafai machoni pa Bwana. Hiyo ndio toba aliyokuwa nayo Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa nayo Daudi hiyo toba, ndio ilimfanya Mungu aupende moyo wa Daudi. Jina la Bwana libarikiwe. Vitu hivi vikikosekana, hata kama ni kwetu sisi tumepata upako kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, vikikosekana hivi tunakaukiwa.
Tunapoteza mawasiliano na Mungu. Tutaomba maombi makavu, hakuna majibu. Tutafanya hiki na hiki, hakuna majibu. Kumbe kama ni mara nyingine, rudi mwambie Bwana, wapi nimekauka? Wapi nimekaukiwa? Wapi nimekaukiwa?